Wakati nilipokuwa naomba mwanzoni mwa mwaka, nikiomba kwa Mungu anijulishe vitu vinavyokuja ulimwenguni na kwenye nchi ya kwetu, vitu gani tunahitaji kwa ajili ya kujiandaa, tujue namna ya kuomba. Alinisemesha vitu vingi na nimekuwa nikisema vitu vichache. Kimoja alichosema akasema, uchumi utakosa utulivu na kusababisha maisha kukosa utulivu. Uchumi utakosa utulivu na kusababisha maisha kukosa utulivu. Wale wanaofuatilia masuala ya uchumi, kuna kitu kinaitwa economic stability itapotea ya ulimwengu. Sizungumzi hapo vitu vya kwenye nchi moja au mbili au tatu, ni nchi nyingi, ni nchi nyingi. Na kwa sababu nyakati zinatofautiana, kuna wengine wataanza, wengine watafuata, lakini hili jambo linakuja. Mahali pengine wameshaanza, lakini sio kwa kiwango kile nilichokiona. Na ulimwengu ukiguswa, inamaanisha kuna nchi zitaguswa, na nchi zikiguswa inamaanisha watu walioko ndani ya zile nchi wataguswa. Lakini alinionyesha kitu kingine ya vipaumbele vya sera ndani ya sekta ya siasa. Maana yake kuna mipishano itakayotokea ya vipaumbele, kitu gani kitangulie, kitu gani kifuate, ndani ya sera zilizoko kwenye vyama tofauti tofauti vya kisiasa duniani. Kwa kama ni mfuatiliaji wa taarifa habari, najua si watu wengi sana wanaangaliaga taarifa habari za kimataifa. Wachache pia wanasoma kwenye mtandao angalau. Lakini hebu fuatilie. Fuatilie. Kutakuwa na mipishano katika nchi mbalimbali. Na hiyo mipishano itazaa vitu vitatu. Cha kwanza, itazaa mabadiliko ghafla ya viongozi. Mabadiliko ghafla ya viongozi yasiyotarajiwa yatatokea. Lakini ya pili, hayo mapishano ya sera yatazaa mabadiliko ghafla ya viongozi yasiyotarajiwa. Ya pili, yatazaa mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa katika mataifa tofauti tofauti. Fuatilia vizuri hivyo. Kutazaa mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa. Lakini pia lingine litakalozaliwa ni mabadiliko ya mahusiano ya nchi na nchi. Mabadiliko ya mahusiano kati ya nchi na nchi. Hivi vitu vinakuja. Naona nikwambie ili ukae nalo kwenye maombi, kwa sababu katikati ya mambo yote hayo niliyokuambia kuna mambo ambayo Mungu amemwandalia yule ampendaye. Kwa hiyo kuna mabadiliko, mipishano ya vipaumbele vya sera ndani ya sekta ya siasa ambayo itasababisha vitu vitatu vikubwa: mabadiliko ya ghafla kwa viongozi yasiyotarajiwa, lakini mabadiliko kadhaa ya sera na sheria za kitaifa, mataifa tofauti tofauti, alafu mabadiliko ya mahusiano ya nchi na nchi. Fuatilia, wale ambao walikuwa unaona wanapatana, kuna kitu kitapita katikati. Wale ambao walikuwa wapatani, kutapita katikati, wataanza kupatana. Katika mazingira ya namna hiyo, bado Mungu anatizama watu wake, anatizama na kusudi lake, anatazama na mapenzi yake. Na mimi nataka nikueleze vitu vichache hasa kwenye kuhusu masuala ya mabadiliko ya kiuchumi, kwa sababu ya uchumi kukosa utulivu. Ili uelewe wakati Mungu anakusemesha juu ya maandalizi yake uweze kupata. Na hasa kwenye masuala hayo ya uchumi, nataka kuangalia uhusiano ulioko kati ya uchumi wako na nyakati.